Ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na baadhi ya wawakilishi wa wadi unazidi kutokota siku chache tu baada ya kumshambulia hadharani mwakilishi wa wadi ya Kitisuru Alvin Olando. Mtazamaji, amedai kwamba alimfadhili kununua mabati ya kujenga nyumba yake. Sasa mwakilishi wadi huyo anajitokeza na kumtaja Sonko kwa kuwa kiongozi asiyestahili heshima. Olando ameyataja matamshi yake Sonko kuwa yaliyolenga kumdhalilisha kutokana na msimamo wake mkali dhidi ya uongozi mbovu katika kaunti ya Nairobi.
Kuna MCA mmoja alishindwa kumaliza ufisadi wakati ya Kidero. Badala ya kuja na mambo sawa, juzi alisema nimsaidie kuweka nyumba yake mabati, nikasema nitafanya. Bahati mbaya mimi ni binadamu, mimi si kompyuta, nikasahau, akaanza blackmail. Ati huyu Sonko ni mkumbavu, amekataa kuniwekea sijui nyumba mabati. Kwani mimi ni bibi yako, nikufanyia kila kitu kwa nyumba yako, mshenzi wewe? Mimi nataka kufanya kazi na kila MCA, lakini mimi sitaki blackmail. Miaka 5 wakati ya Kidero, tungependa Kitisuru ikuwe na barabara, ikuwe na maji safi, kina mama wapewe biashara, modern sheds Kitisuru zijengwe, vijana wapewe kazi.
Bwana Gavana, even I'm sorry to say Gavana Sonko anatuwaibisha sisi kama viongozi wa Nairobi. Kazi yake ni kufuta watu usiku mchana. Kazi yake ni kuita kila mtu mwizi. Wakati nilisema hivyo katika assembly yetu ya Nairobi, kitu ilifanya the next day alikimbia kwa ward ya Kangemi kwenda kusema madai alinipatia milioni 3 ya youth na nikakula. Baadaye akasema mimi nimeomba yeye mabati. I'm sorry, mimi naambia yeye nyumba yangu nilijenga wakati nilikuwa na gavana anaitwa Daktari Evans Odhiambo Kidero, ndio nilijenga nyumba yangu. Siwezi omba yeye mabati, siwezi omba yeye mabati ya kujenga, siwezi omba yeye mabati ya kwenda kujenga nyumba yangu. Kama kuna mabati tumeomba yeye, ilikuwa mabati ya watu wangu walikuwa wameunguliwa. Na baadaye akaniambia yeye hawezi tajirisha landlords. Hiyo ndio mabati niliomba yeye, sikuomba yeye mabati ya kujenga nyumba.